Kuna tofauti kwanza kati ya wasanii, kuna tofauti mkubwa sana. Diamond tayari jina tu kwanza, ile Diamond tayari, yani ile tayari tu ukishasema tu Diamond tayari. Kwa hiyo hata Baba Levo aliwahi kusema ukiwa karibu na Diamond mambo mengi yanakuwa yanafunguka. Ni kweli kabisa. Mimi Diamond kunipokea Mwanza, kunipa nafasi na fursa pia na kuwa mmoja kati ya familia, mimi kwangu ni faraja kubwa sana, kwa sababu matunda yake nayaona. Nachoweza kusema ni kumshukuru sana Diamond Platnumz na uongozi mzima wa Wasafi, Sallam SK, Babu Tale, Mkubwa Fella na mashabiki wote ambao ni wa Wasafi. Kiukweli mimi nasema asanteni sana. Hii yote ni nyinyi, kwa sababu siku zote nilipokuwa, nyinyi wote mnajua, nilipokuwa hivi vitu vilikuwa vipo. Huo ndio ukweli. Lakini sasa hivi vitu vipo. Kwa nini sasa, kwa nini nisimshukuru Diamond? Mimi namshukuru sana. Na nasema Allah amjalie, Allah amzidishie, amuongezee kabisa na azidi kutusaidia sisi, sababu sisi ni kaka zake. Ukiona bwana mdogo kama yule anatusaidia sisi kaka zake, ujue ana nia njema na ana roho nzuri kuliko mtu yote. Watu wengi wana roho, wanajifanya wakiona kamera hapa tunasaidia, lakini hawasaidii. Huo ndio ukweli. Yaani mtu akiona kamera anasema anasaidia, lakini hasaidii. Mimi namshukuru sana Diamond, ni hatua kubwa sana. Ehe. Leo niko na Taslim Plus Cargo, sasa ndio ujue.
Karibishe Diamond Taslim. Mkaribishe Diamond Taslim.
Yaani tayari balozi wa Safbet, pia nipo Taslim Plus Cargo. Sasa kama nimesaini Tanzania naenda kulipwa Dubai, mlishawahi kuona ni nani alishawahi kwanza kusaini mbele ya waandishi wa habari? Nani mshamuona? Tuongee ukweli, mimi nauliza hivi. Wanaongea tu, wakishamaliza pale pia husikii chochote. Uongo ni mwingi. Mimi katika mtu ambaye huwa naambia mimi ni OG, mimi sio fake fake. Mimi ni OG, H Baba ni OG, Taslim Plus Cargo ni OG, ndio maana wamewaonyesha kwamba cheki hapa H Baba atachukua hapa, lakini ataenda kupokelea Dubai. Hao wasanii wenu hata kusafiri washasafiri kweli? Tuulizane wale wanaopiga piga kelele wale.
Walikwama airport.
Walikwama? Unakwamaje? Unakwamaje? Na nahisi kabisa Mwijaku ndio aliyesababisha Baba Levo akashindwa kwenda. Sio Baba Levo. Baba Levo alikuwa anaenda moja kwa moja. Kwanza na sifa zote. Lakini Mwijaku kuna mapungufu ambayo anayo, sidhani kama wangemkubalia pale airport ni kazi sana, kwa sababu nahisi kabisa hata vibali pia haviko sawa kwa swala zima la niona wanabishana pale, si uhamiaji si nini na nini, uraia si umekuaje jamani?
Uraia wake.
Bana, big up sana kwa Baba Levo, sababu ni mtu ambaye anakubali kupokea watu wengine kuungana nao. Mimi namshukuru sana Baba Levo.
Mkaribishe Taslim.
Nenda mkaribisha Taslim Plus Cargo, sababu hapa ndo habari ya mjini na hapa ndo kwenye matunda. Yaani matunda yako, hela, fedha ziko hapa. Narudia anachoongeaga yeye. Fedha, kula, kujigaragaza ndo hapa Taslim Plus Cargo sasa. Hapa ndo sehemu yenyewe husika. Sasa hiyo 20 hapana. Kwanza tu niliweke sawa hili jambo. Unajua kuna madai ya mtu kulalamika na kuna mtu anaongea kitu ambacho kipo kwenye uhalisia. Mara nyingi watu wamekuwa wakininukuu vibaya. Taslim Plus Cargo mmeona nimesaini mbele yenu. Lakini kuna watu wanasema H Baba anapenda kuongea kitu ambacho labda hakiko sahihi. Mimi nataka niongee jambo liko sahihi kwa sababu mimi ndio H Baba. Kuna watu wanasema adai. Mwingine anakuambia anadai. Mwingine anasema anaongea tu labda tu kuna kitu tu anatafuta. No, mimi sitafuti kitu chochote. Nilichotaka tu kuambia ndugu zangu ni kwamba H Baba ndio mimi. Kama nimeongea ni mimi ndio nimeongea. Na kama kuna H Baba mwingine aliimba kwenye ule wimbo, mimi sijadai maisha yangu niliyoishi. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Kuna wengine, unajua eti sijui nini na nini, naambia kitu kimoja, sijadai maisha yangu niliyoishi. Nimedai kazi niliyofanya mimi na ndugu yangu, ambayo hiyo kazi sijafaidika kitu chochote. Sasa kama naongea mimi, wewe unataka kunibishia nini? Na mimi ndio H Baba. Yaani kuna mtu yeye kazi yake anakubishana tu na H Baba. Yaani mimi ndio naongea hapa nabishana mimi. Mimi ndio nimeimba. Shika break ndio mimi. Shika break. Si ndio mimi? Sasa kama ni mimi nimekwambia sijafaidika chochote, si ungwana. Mimi na familia ndugu zangu, na familia pia.
Pia na mimi naangaliwa pia na watoto pia na wenyewe wananiangalia pia. Sasa linapokuja swala kama hili unashindwa kujua thamani ya mtu. Pembeni inaonekana kama tunasaidizana, lakini ndani hatusaidizani. Mimi sipendi kitu kama hicho. Kwa heshima yangu angeilinda wala mimi hata nisingezungumza. Mimi nilivyoona Mwijaku ameniattack, wote mnakumbuka alizungumza nini? H Baba si lolote kule, alikuwa anasubiri tu kula. Sasa nyinyi wenyewe mjiulize, mimi nasubiri kula pale pale na Mwanza wapi kuna vyakula? Sasa nasubiri kula nini? Mwanza hakuna vyakula? Mimi nakula Sato, pale Sato yupo. Sasa kama mtu anashindwa kuweka heshima tu ya kwamba mimi nimesababisha hata yeye asogee pale, kwa sababu mwanzoni Mwijaku hakuwahi kusogea pale, kaja kusogea baada ya kuona kuna matunda. Sasa ona sogea kuna matunda, watu tumefanya hilo kombe. Kama sijafaidika nakwambia sijafaidika, ngoma nimetoa na 1 2 3, faida ile ngoma ni mimi nifaidike na yeye afaidike, sio yeye afaidike mimi nisifaidike. Sasa leo nikizungumza mtu anakwambia H Baba kuna 1 2 3. Jamani, kilio changu Taslim Plus Cargo walikisikia pia, ndio maana kuna 20 zimetoka. Diamond Platnumz pia akalisikia hilo akau ubarozi. Kwa mpaka sasa hivi kaishalipiwa. Kwa kifupi mpaka sasa hivi kaishalipiwa. Amelipiwa na Wasafi Bet, amelipiwa na Taslim Plus Cargo, wameisha mlipia kabisa. Mimi nachoweza tu kusema namwombea dua njema na kila laheri, lakini mimi niwe mwisho, wengine asiwafanyie kitu kama hicho, sababu haipendezi. Sisi wote na Tanzania na wote tunatafuta. Usitafute kupata peke yako, unapotafuta na wenzio basi kubali na wenzio wapate kidogo, wewe upate kingi, lakini na wenzio wapate kidogo. Mimi huwezi amini, hata angenipa buku tu ilikuwa fresh kirosa, sababu ni kazi ambayo hata familia yangu imeona imefanya kazi. Lakini unapokuja kunipa maneno tu na kuniambia kila siku tu unanipa ahadi, kuna jambo utakuja kufanya, kuna kitu utakuja kufanya, hapana, tusiishi hivyo. Miaka 3 nimekaa pale, ni mdogo wangu. Kama heshima imekosekana basi mimi moka zangu pembeni. Kwa heshima iende kwa Wasafi Bet na heshima iende kwa Diamond Platnumz kabisa, ya moja kwa moja, ya dhati kutoka moyoni. Heshima kubwa iende kwa Taslim Plus Cargo kwa heshima, na walichokionyesha ni mfano bora kabisa wa kuigwa kwa wasanii wengine wasio wanasema tu nimepokea ubalozi afu hatuoni chochote. Mimi nimekuwa muwazi, nimepewa 20, nitaenda kuipokelea Dubai. Na siku nasafiri pia nitawaalika mtakaojaliwa kwa uwezo wa Allah, tutakutana airport. Muhakikishe sio maneno, muone na paa. Sasa wale ndugu zangu wanaishiaga tu, nimekuwa balozi, afu kimya. Hatutaki kelele sasa hivi. Mtoto kwa vitendo kwanza ndugu zangu, na nyinyi mjifunze, mwende kwa vitendo sio maneno.